Hii ni taarifa ya kesi namba 4 ya mwaka 2022 ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha Dr. John Marco Pima na wenzake watatu. Na hii leo upande wa mashtaka katika kesi hiyo umeomba kubadili hati ya mashtaka kwa kuongeza mashtaka mengine pamoja na kudai unatarajiwa kuwa na mashahidi 14 pamoja na vielelezo 17 katika kesi hiyo. Leo Septemba 16 ilikuwa siku mahususi katika kesi hiyo kwa ajili ya kuanza kusikiliza hoja za awali, ambapo wakili wa serikali mwandamizi Janet Sekule ameiomba mahakama kubadili hati ya mashtaka kwa washtakiwa hao kwa kuongeza makosa mawili ya kugushi sahihi. Maelezo ya shtaka la tano inaelezwa watuhumiwa hao mnamo Aprili 28 mwaka 2022 waligushi sahihi ya Noeli Letara ikionyesha amesambaza vifusi kwenye baadhi ya barabara za jamii na maeneo ya taasisi za serikali, ikiwa ni sawa na shtaka la sita. Inaelezwa Aprili 28 mwaka huu waligushi sahihi ya James Rafaeli ikionyesha amesambaza vifusi kwenye baadhi ya barabara za jamii na maeneo ya taasisi za serikali. Mbali na Daktari Pima, watuhumiwa wengine katika kesi hiyo ambayo inatarajiwa kutajwa Septemba 28 na kuanza kusikilizwa Oktoba 6 mwaka huu ni aliyekuwa mweka hazina wa jiji hilo Mariam Mshana, Innocent Madu pamoja na Alex Danieli ambao hao walikuwa wachumi wa jiji hilo. Ikumbukwe pia daktari huyu Pima na wenzake hao wanakabiliwa na kesi nyingine mbili za uhujumu uchumi, kesi namba 3 na kesi namba 5, zote zikiwa za mwaka huu na zikiwa zinasikilizwa na hakimu mfawidhi Fadhili Mbelwa. Hii ni Daily News Digital, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Tukutane Oktoba 6 mwaka 2022. Bye bye.